Aliyeimba No Reform No Election afariki dunia. Mtunzi na mwimbaji wa nyimbo mbalimbali za hamasa za Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema, ikiwemo Tundu Lissu apeleke mcheka mcheka, George Mwingira amefariki dunia baada ya kupata ajali ya gari. Kwa mujibu wa makamu mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kusini Bele Ponera, Mwingira amefariki dunia Jumapili Agasti 10 mwaka huu 2025 maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro baada ya basi aliyokuwa amepanda kutoka Songea mkoani Ruvuma kwenda Dar es Salaam kupata ajali. Nyimbo nyingine ambazo Mwingira maarufu kama MC Mwingira amewahi kutamba nayo ni pamoja na No Reform No Election ambayo ndio ilikuwa kibao chake cha mwisho kukitoa kabla ya kufariki dunia. Kufuatia kifo hicho, Chadema kinaendelea kupata pigo kwa wasanii wake kufariki dunia, ambapo kabla ya Mwingira, Fulgence Mapunda Mwana Kotide alifariki dunia mwaka 2019. Aliwahi kutamba na nyimbo ya Chadema People's Power na polisi msipige mabomu Chadema. Akafata na Sara Alexi aliyetamba na wimbo wa Mwamba Tuvushi aliyefariki dunia mwaka 2022. Akizungumza leo hii tarehe 14 mwaka 2025, Ponera amesema Mwingira alikuwa anasafiri kwenda Dar es Salaam kuhudhuria kesi ya Tundu Lissu, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa. Tulikuwa tuna mawasiliano naye mazuri, lakini ghafla yalikata, amesema Ponera. Aliyeimba No Reform No Election amefariki dunia.
Kama imeshaletwa kwenye mahakama hii, manake kishapelekwa Mahakama Kuu, inatakiwa iletwe kwenye mahakama hii na msajili wa Mahakama Kuu, ili sasa niweze kusomewa hayo wanayofikiria ni huo uhaini walionishtaki nao. Sasa kwa vile wakili wa serikali mkuu hajasema, kama amesema, nafikiri ni sahihi, wameshapeleka. Tuambie mheshimiwa, kama tunaendelea leo au la, au bado hiyo taarifa haijaletwa Mahakama Kuu na msajili.
Mheshimiwa samahani, kabla hajaendelea mwenzetu, tuliomba mahakama yako kwanza, yani ione ile ruling yake ambayo ilikuwa imetaka kuitoa leo kwamba ni imekuwa overtaken by event, yani kile kilicholalamikiwa kimefanyiwa kazi. Nadhani ndo ukampa nafasi ili mahakama iweze kutamka kama inasoma ruling au imesha hiyo ombi la kwamba uamuzi hauna haja ya kusomwa kwa sababu tayari umeshapitwa na wakati. Ndo nadhani ndo ulimpa mwenzetu ili asemee hilo kwamba kuna haja ya ruling na wakati tayari kilicholalamikiwa kimefanyika, alafu sasa ndo tuje hayo mengine ambayo anayasema. Ndio maana sisi tukasema kwanza tuanze na hilo, likishapita tuende kwenye swala zima la hayo ambayo mwenzetu ameanza kuyasemea.
Nilikuwa nakuja kwenye huko mheshimiwa wakili wa serikali mkuu, umeniwahi.
Endelea.
Mheshimiwa, kama wamesha file information, manake ni kwamba hakuna sababu ya kusoma uamuzi kama alivyosema wakili mkuu wa serikali.